Seruka kutoka Waida. Mimi swali langu linakuja hivi. Sawa, tunakubali kwamba mbegu za asili zimepotea, tunatumia mbegu za kisasa. Lakini sasa kila mnapokutana kwenye vikundi, kwenye serikali, kwenye midahalo kama hii, wanasema tumieni mbegu za kisasa ambazo zina mavuno zaidi. Yaani atakayepanda mbegu za asili na atakayepanda mbegu za kisasa kwenye mavuno yuko tofauti. Lakini swala la msingi linakuja hivi. Kwa nini serikali, kama sheria ipo, sera ndo haipo? Kwa nini waseme kwamba mbegu hizi za kisasa zina mavuno zaidi tofauti na mbegu za asili? Na ukiangalia hizi mbegu za kisasa ndo zinatuletea watoto wa 2000. Hata mimi binafsi naweza nikasema ni mtoto wa 2000 alichokisema mama, kwa sababu umri lonao na umbile lokuwa nalo ni vitu viwili tofauti. Lakini ni muunge mwenzangu mkono. Kwa hiyo sisi tutailalamikia serikali kwa kupoteza mbegu za asili na kusema limeni sana mbegu za kisasa ambazo ndo zina mavuno mengi. Asante.
Naomba kuuliza, hivi sheria ipo alafu tena haitambulikani, alafu hapo hapo inaitwa nafaka. Hii nafaka imepatikana hewani na wakati ni wakati wa kulima huo huo. Ukilima ya kisasa umelima, ya kienyeji umelima. Ni njia gani walitumia mpaka hizi zikawa hazitambulikani, na wakati ndio chakula tunachokitumia? Kwa nini za asili zitambuliwe?
Swali langu, kwa nini sera ya mbegu ilichagua baadhi ya mimea baada ya kuletewa mbegu hizi za kisasa wakasahau za zamani? Je, serikali ina mpango gani wa kuirudishia hizi mbegu? Swali la pili, tutailalamikia serikali kwa sababu ndo ilileta mawakala nchi hii ili kuipoteza mbegu yetu ya asili. Kwa hiyo tunaomba serikali kuirudisha mbegu ya asili na kuipoteza mbegu ya kisasa ambayo walituletea na tukapata madhara.
Mimi ninachoonelea kuhusu mbegu za asili. Mbegu za asili ni nzuri sana na zilikuwa zinazaa. Mwaka 1990 nililima mbegu ya mahindi 88 pale nyumbani kwangu. Ilizaa sana mpaka hata watoto watatu. Baadaye ikaja mbegu hii ya kisasa. Kwa kweli nilifurahia baada ya kupanda tu nilipata mavuno mengi sana. Kumbe ina siri kwamba ina vitu vya kurutubisha, mara mbolea, mara nini. Mimi ninachotaka kuiomba serikali ni kwamba tupatiwe mbegu za asili. Kwa kweli ukiangalia labda tulivyosema kwamba mtama, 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 uwele, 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 udo. Sehemu ambazo zina uwele, udo, mtama ni sehemu chache sana. Hizo mbegu tutazipata wapi kwa kijiji chetu hiki cha Daki na Waida?
Jina naitwa Farida Amil Deusi, ni afisa kilimo kata ya Mondo. Siku ya leo tupo na watu wa INADES ambao tumefanya nao kazi kwa takribani miaka mingi, na katika zoezi au shughuli zote za kilimo tumefanya shughuli nyingi, lakini kwa sasa tunaongelea kuhusu mbegu za asili, mbegu ambazo zimeanza kutumika au tulizikuta sisi zinatumika tangu mababu. Kwa tofauti ya mbegu za asili na mbegu za kitaalamu, mwanzo wakati tunakuja mbegu za kisasa kwa huku hazikuwa nyingi, lakini ndio mbegu ambazo zilikuwa zinatumika na zilikuwa zinastahimili sana. Kwa watu ambao tunaenda kuingia mashambani, mara nyingi ulikuwa ukikuta mbegu ya asili, pamoja na kwamba inachukua muda mrefu, lakini wadudu hawakuwa wengi na zilikuwa haziharibiwi na wadudu. Kwa swala la kuharibiwa na wadudu au magonjwa ilikuwa ni kitu ambacho hata maduka ya madawa hayakuwa mengi, kwa sababu hakukuwa na uhitaji wa hizo viuatilifu. Lakini baada ya kuanza kuletewa mbegu za kisasa za muda mfupi, nyingi kwanza zinaharibiwa na wadudu kuanzia shamba. Na hata uonekanaji au upatikanaji wa wadudu wapya vamizi wengi wameanza kuonekana baada ya kuletewa hizi mbegu za kisasa. Unakuta mahindi hata kama yameshalimwa au kitu kingine kimelimwa, wakati wa kukomaa kikifika, kabla hujaondoa kupeleka ghalani, tayari wadudu wameshaanza kuharibu. Baadhi ya mbegu unaweza ikakaukia shamba, lakini hata ukikwangua punje inaweza ikatoa pumba au unga wakati bado hujaitoa shamba. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya mbegu za asili na mbegu za kisasa. Ukienda kwenye upande wa ladha, mbegu ya asili ya aina yoyote ina ladha nzuri zaidi na ni salama kuliko mbegu ya kisasa.
Langu ni Michael Kiwele, ninafanya kazi katika shirika la Inades Formation Tanzania, shirika ambalo ni mdau wa maendeleo, shirika lisilo la kiserikali lenye ofisi yake Dodoma Area C. Shirika letu linafanya kazi ya kutoa elimu, au tunasema ni shirika la mafunzo ya masuala ya kilimo, ufugaji na utunzaji wa mazingira. Na katika siku ya leo tulikuwa na shughuli ambayo ilikuwa ni hitaji la wakulima katika kusaidia kutambuliwa kwa mbegu za asili. Imekuwa ni hitaji la muda mrefu na tukasema tuchukue nafasi hii kuweza kuwa na wakulima kwa muda fulani, kuweza kujadili, kuangalia nini ni madhara ya kupotea kwa mbegu za asili na nini kifanyike. Kwa hiyo wakulima wameweza kutoa mawazo yao tofauti kuhusiana na madhara ambayo wanayaona yanaendelea au yanatokea kutokana na kupotea kwa mbegu za asili, lakini pia wametoa mapendekezo ya nini kifanyike. Na labda kama mimi kwa upande wangu kama mtaalamu wa kilimo ningeweza kusema jambo moja. Tunatambua nchi yetu ina sheria ya mbegu, na sheria hii ya mbegu imekuwa na maboresho ya mara kwa mara, maboresho ambayo kwa mara ya mwisho imefanyika nafikiri miaka karibu haijapita hata miaka 6. Na bado pamoja na kwamba maboresho haya yamefanyika, mchango wa mbegu za asili haujawekwa kipaumbele. Tunafahamu Tanzania zaidi ya robo ya pato la taifa inachangiwa na kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo, tunapozungumza zaidi ya robo ya pato la taifa inachangiwa na kilimo. Na zaidi ya 65% ya mbegu ambazo zinatumiwa kuchangia pato hili la taifa ni mbegu za mkulima. Lakini kwa bahati mbaya sana mbegu hizi zimekuwa zikipotea, hivyo ambavyo kama ambavyo imewasilishwa imepelekea kuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinahusika kwenye masuala ya upatikanaji wa lishe, chakula ambacho ni lishe, na lakini pia kupunguza gharama za mkulima hususani kwenye upande wa kupiga sumu za kuulia wadudu pamoja na uhifadhi pia. Kwa hiyo mimi ninapopata nafasi ya kuweza kushauri kama hivi, ninaweza kusema kwamba serikali, hasa wenzetu wenye maamuzi, sisi wadau, mimi nikitokea shirika la INADES, tunapendekeza pamoja na uwepo wa sheria hii ya mbegu, lakini kungekuwepo na utambuzi, ni dokumenti au tuseme ni mwongozo.